Lakini pia DEOTRAPHE kila ambacho amekizungumza kwa maana ya Tobias Kifaru, yeye anasisitiza tu uamuzi, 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 lakini hasemi kitu gani. Ingawa tumeenda mbali zaidi kuachana na hilo, tukazungumza pia kuhusiana na kuelekea mchezo wao. Mi kauli iliyoniambia kwamba sasa hivi wanafanya mazoezi saa 8 mchana kwenye jua kali ili waendane, kwa sababu mchezo unaofuata watakuwa wanacheza dhidi itakuwa ni African Sports, watakuwa wanacheza majira ya saa 8. Kwa hiyo anasema wameanza kufanya mazoezi. Inawezekana msaada pengine kufanya mazoezi kwenye mida hiyo.
Tumekuwa tukiwaona Waarabu kwa maana timu kutoka kaskazini mwa Afrika wakiwa wanakuja kucheza huko kwenye nchi zenye hali ya joto na wao pia wanafanya mazoezi katika mazingira ya joto ili kuzoea ile hali ya joto pindi wanapokuja huku waone jambo la kawaida.
Ya joto ya.
Lakini kwa Mtibwa Sukari na ratiba ambazo mimi nazifahamu za mazoezi, kuna ratiba ya saa 3, kuna ratiba ya saa 8, kuna ratiba ya saa 10. Kwa hiyo swala la wachezaji kuzoea hali ya joto kwao ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mida ya saa 8. Alafu tukumbuke kwamba tuko Tanzania. Tanzania asilimia kubwa ni muda mchache sana kukutana na hali ya baridi. Kwa hiyo asilimia kubwa ni joto. Hata huo muda saa 10 ambao wao wangepangwa bado hali ya joto wangekutana nayo.
Nayo.
Kwa hiyo labda yeye anaenda kuongeza sababu nyingine ambazo za sisi kutuambia, lakini hiyo sio sababu kubwa ambayo itawafanya wao wapate ushindi. Alafu chingine ambacho nakitazama
Yaani kwamba Mtibwa Sukari kufanya mazoezi mchana wa jua kali hakuwezi kuwa sababu ya wao kupata matokeo.
sio sababu ya wao kupata ushindi ya, kwa sababu haya walifanya mazoezi saa 10 katika michezo miwili ya nyuma, mbona hawakupata ushindi?
Okay. Sasa.
Wamecheza na Polisi, wamesare, wamecheza na Geita, wamefungwa. Sio mfanye mazoezi mida ya saa 10. Michezo yao imecheza saa 10. Kwa hiyo sababu ya muda wala si sababu kubwa ya msingi ambayo timu yoyote inaweza ikakupa kwa sababu eti mkaenda kupata ushindi. Kitu pekee ambacho nakiona kwa upande wa Mtibwa Sukari ni kumkosa Melis Medo katika kikosi chao.
Okay.
Wamemkosa Melis Medo ambaye tayari yeye ndiye alikuwa na big picture ya timu yake inacheza vipi, timu yake inapata vipi matokeo, timu yake inaanza vipi katika mchezo. Toka ondoke ni michezo miwili ambayo hawajafanikiwa kupata ushindi, zaidi ya sare na kufungwa. Toka michezo miwili ambayo ameondoka tumeiona Mtibwa Sukari ikiwa na mabadiliko ya wachezaji ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza. Sawa, tulikuwa tunamuona Omar Marungu akianza pamoja na Raizini Hafiz, lakini sasa hivi tunamuona Luzio pamoja na Raizini Hafiz. Kwa hiyo mabadiliko pia kikosi yanaweza pia kuwa sababu ya kuendelea kumkumbuka Melis Medo.
TV3. TV3. Game on.